Unapokuwa kiongozi, kuna aina ya ujuzi lazima uwe nao, na watu wengi sana wanapuuzia kwa sababu wanafikiri kiongozi anajengwa kwa nafasi na mamlaka aliyopewa. Si kweli. Kiongozi anajengwa kwa ujuzi na uwezo alionao. Nafasi haimtengenezi kiongozi, ila kiongozi anaweza kutengeneza nafasi. Ujuzi ndio ambao unafanya kiongozi awe wa maana katika nafasi yake. Sasa kama wewe ni kiongozi au unataka kuwa kiongozi, kuna ujuzi wa aina tatu, top 3 skills ambazo unazihitaji kwenye nafasi yako ya uongozi. Aina ya kwanza kabisa ya ujuzi ambao unauhitaji unapokuwa kiongozi ni ujuzi wa kuwasiliana na kuwasilisha. Kuwasiliana na kuwasilisha. Maana tunasema communication, your ability to communicate and your ability to present. Unapokuwa kiongozi, moja ya sehemu ambayo utatumia muda mwingi sana ni kuwasiliana na watu. Utawasiliana na watu kwa kuongea nao, utawasiliana na watu kwa kuwaandikia, utawasiliana na watu, utawasiliana na vyombo vya habari, utawasiliana na maeneo mbalimbali. Lakini moja kazi kubwa kiongozi anayefanya ni kuwasiliana na watu. Ndio maana kati ya kozi kubwa ambazo wanazifanya mojawapo ni public speaking, kuwawezesha watu kuzungumza vizuri. Watu wengi sana kwa kudharau nguvu ya kuwasiliana wamepoteza uwezo wao wa uongozi. Unapojua kuwasiliana vizuri, maana yake unaweza kuwasilisha mawazo yako kwa urahisi, lakini pia unaweza kushawishi kwa urahisi. Hivi nikikuuliza, ukijipima uwezo wako wa kuwasiliana kati ya namba 1 mpaka namba 10, wewe ungejipa namba ngapi? Kama utajipa kati ya namba 1 mpaka namba 5, maana yake bado uwezo wako wa kuwasiliana ni mdogo sana. Lakini kama utajipa kuanzia namba 6 mpaka namba 10 kwenye tathmini yako, maana yake angalau umeanza kuboresha. Jifunze mbinu za kuwasiliana na watu wengine, jifunze aina za watu, maneno ya kutumia, emotional intelligence, namna gani watu wanapokea mawasilisho katika hisia mbalimbali. Hivi vitu vyote vitakufanya kuwa bora unapokuwa kiongozi. Kwa hiyo weka mkakati wa kujifunza namna gani ya kuwasiliana na kuwasilisha pia. Eneo la pili ambalo unatakiwa ujipange vizuri kwenye uwezo wako na ujuzi na uhitaji ni kuwa na uwezo wa kupangilia vision yako. Napangilia vision yako. Moja ya kitu kikubwa ambacho kiongozi anakuwa nacho ni kuona mbali. Ukikosa vision, ukakosa na plan, maana yake umepoteza kitu kikubwa sana kama kiongozi. Kwa hiyo tunasema ujuzi mmoja wapo mkubwa ambao kiongozi anatakiwa nao ni kuifanya maono yake yawe halisi, watu wayaone na waelewe, lakini pia ayapangilie ili watu waweze kuyafuata yale maono na kuendana nayo. Ukikosa vitu hivi viwili, kwa maana vision na plan, itakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kama kiongozi useme tunataka kufanya mambo makubwa, tunataka kuwaletea maendeleo, hapana. Fanya maono yako yasikike na yaeleweke kwa watu wengine, lakini pia tuelewe mpango wako. Nakumbuka falsafa mmoja alisha kusema, kama una maono na mpango ambao ukishindwa kumwambia mtoto mdogo wa miaka 8 akaweza kumwambia mtoto mwingine wa miaka 8, na yule wa miaka 8 akakwambia wewe tena, ikawa hajabadilisha maneno, maana yake bado hujaweza kucommunicate vizuri maono yako na mpango wako. Kwa hiyo jiulize, ninasema nataka tuendelee, nasema kampuni nataka ibadilike, tupate faida, tufike mbali. Tafsiri yake ni nini? Jifunze kuwasilisha maono yako na mpango wako kwa lugha rahisi ambazo kila anayekufuata itakuwa ni rahisi kwake. Aina tatu ya skill na ujuzi ambao unahitaji ni mentoring skill. Kama tulivyotangulia kusema kwamba ukishindwa kukuza watu wanaokuzunguka itakuwa ni changamoto kubwa sana. Kama unataka kuwa kiongozi mzuri, lazima uwe na uwezo wa kumentor. Watu wengi sana hawaamini katika mentorship, wenyewe wanaamini katika followership, wanaamini katika watu kuwafuata, wanaamini katika kujenga wafuasi. Na ulimwengu wa sasa wa social media, mitandao ya kijamii, ndivyo ambavyo umetujenga. Tunaamini katika kuwa na wafuasi wengi badala ya kuamini kuwa na katika watu wengi tunaowabadilisha maisha yao. Kama unataka kuwa kiongozi mzuri, focus yako lazima ibadilike kutoka kwa mtu ambaye unapenda kuwa na wafuasi wengi kuja kuwa mtu ambaye una watu wengi ambao unabadilisha maisha yao. Ukiwa na skill hizi zitakusaidia sana. Kumbuka, mentoring is a skill. Unaweza kujifunza, unaweza kujitrain, unaweza kuona namna gani unaweza kuwakuza watu wengine. Sijajua katika ujuzi wa aina tatu ambao nimezungumza, upi ambao hasa una miss kwenye maisha yako. Kwa nini mwaka huu usipange mpangilio wako vizuri ukaanza kujua ni katika hizi tatu ni ipi ambayo utaanza nayo, ipi ambayo unahitaji kuweka mkazo ili uwe kiongozi mzuri katika kile unachokifanya. Naamini ukiwa na skill hizi itakuwa ni msingi mzuri wa kufika kule ambako wewe unatakiwa kwenda. See you at the top.